Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania, hakikisha umejiunga na Bongo One Media ili uweze kuzipata kwa wakati. Jambo kubwa ambalo tunalizungumzia leo ni kuhusiana na swala la mchezaji wa timu ya Young African Feisal Salum Feitoto kuweza kurejea ndani ya Yanga. Ndio taarifa kubwa ambayo inazungumzika kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Rais wa timu ya Young African Engineer Hersi Said amezizungumzia taarifa za mchezaji Feisal Salum kurejea Yanga, huku akibainisha vipengele na mambo matatu ambayo amepewa Feisal kwa ajili ya kurejea Yanga. Yaani ni machaguo matatu ambayo Feisal amepewa kwa ajili ya kurejea ndani ya Yanga. Basi nami nitaomba nikusomee machaguo hayo kisha tuiangalie taarifa kwa kina kuhusiana na swala la Feisal Salum kuweza kurejea Yanga. Je, uwezekano upo kwa yeye mwenyewe mchezaji kukubali au katika yale machaguo matatu aliyompa itakuwaje? Kama unavyofahamu kwamba Feisal Salum aliingia mgogoro na timu yake katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, hasa kuanzia kwa duru la pili la ligi kuu ya NBC Tanzania. Baada ya hapo mchezaji huyu akaanza kukosekana kwa baadhi ya michezo kwa taarifa ambazo hazikuwa rasmi. Baada ya hapo mchezaji mwenyewe akaomba kuvunja mkataba huku akiiaga klabu yake kwamba anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Ishu kubwa ikaja kwamba je, Feisal Salum katika dirisha dogo atatua timu gani? Na huku zikitajwa timu kubwa za hapa Tanzania zinazotia pressure katika mambo hayo ili Feisal Salum aweze kujiunga na timu hizo. Na baada ya dirisha hilo bado Feisal Salum hakujiunga na timu hizo. Zaidi na zaidi alirudi kwao Zanzibar na mambo mengine kama hayo. Lakini kabla ya kurudi kwao Zanzibar alielekea Dubai na Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuendeleza mazoezi, kitu ambacho kilibainisha kwamba huenda anataka kujiunga na timu kupatikana huko. Lakini baada ya kesi yake kuendelea katika kamati ya hadhi na wachezaji iliyoko chini ya TFF, Yanga Sports Club wakabainika kuwa wao ndio wenye uhalali na mchezaji huyo, huku mchezaji mwenyewe akirudishiwa pesa zake za mishahara ya miezi mitatu ambazo alizitumia kwa kigezo cha kutaka kuvunja mkataba na pesa isiyopungua milioni 100 ambayo nayo alipashwa airejeshe ili aweze kuvunja mkataba. Lakini club wakamrejeshea pesa hizo huku akidai kwamba hamna kipengele chochote kinachomruhusu mchezaji kuvunja mkataba kwa aina ile ambayo alivunja mkataba. Hapa nimekurudisha nyuma kidogo kukukumbusha ilikuwaje Feisal kuomba kuvunja mkataba na Yanga na mambo mengine kama hayo, huku mchezaji akisema kwamba hapewi heshima ile ambayo anastahili. Sasa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa timu ya Young African ameelezea machaguo matatu ambayo Feisal wamemwambia ili aweze kurejea Yanga, na huku ikiwa Feisal amemaliza muda mrefu hajarejea uwanjani, lakini Yanga bado anaendelea kumlipa pesa zake za mshahara kila mwezi, na inadaiwa hata medali ya ubingwa wa ligi kuu atatumiwa medali yake kwa sababu naye ni miongoni mwa wachezaji walio katika kikosi cha Yanga. Sasa yasikilize machaguo haya matatu alafu tuambie itakuwaje. Feisal atarejea Yanga au itakaa vipi? Na mapokezi yake itakuwaje? Basi yote utaweza kuyajua katika taarifa hii. Feisal Toto tumempa machaguo matatu. Mos, arudi kuitumikia mkataba wake wa muda uliosalia. Pili, aje kuboresha maslahi yake, nafasi ipo. Tatu, timu inayohitaji huduma yake ije mezani tuzungumze. Haya ni maneno ya Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Amepewa machaguo matatu. Aidha aje kumalizia mkataba wake uliosalia, lakini pia nafasi ya kuboresha maslahi yake ipo, na tatu, aiambie timu inayomhitaji ije mezani wazungumze na Yanga. Mambo ndivyo alivyo. Engineer Hersi Said anazidi kutia nyundo katika swala la Feisal na Yanga. Na maneno haya ameyasema kupitia Power Breakfast ya Clouds FM. Akitolea ufafanuzi swala la kiungo Feisal Salum ambaye tangu Disemba 2022 hayupo uwanjani baada ya kutangaza kuwa amevunja mkataba. Katika posti hiyo comment ni nyingi sana na kila mmoja anajaribu kuandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa kwa upande wake. Anaitwa Moxin 9131 anasema hivi: tatizo mnapenda kutoa hoja na promo muda ambao tuna game za ugenini, tena game kubwa. Waandishi nyinyi ni wapuuzi. Huyu analaumu kwa nini waandishi wa habari wanazua hoja kipindi hiki ambako Yanga wanajiandaa na mchezo mkubwa wa kimataifa tena dhidi ya timu kubwa USM Alger, na ukiwa ni mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini wanaibua hoja kama hizi kwa kuuliza maswali chonganishi? Anaitwa Amdavi anasema hivi, nafikiri badala ya kuitaka timu inayomtaka Ni vyema wakamtaka Feisal mwenyewe kwa ajili ya mazungumzo ya kuvunja mkataba, kwamba kutaka hiyo timu wazungumze na Yanga hii wamchukue, ni bora wazungumze na Feisal kwa ajili ya kuvunja mkataba. Huyu ndivyo anavyoshauri Mdavi. Lakini pia anaendelea kwa kusema hivi, kwani Feisal haruhusiwi kuvunja mkataba bila ya timu kumuhitaji? Kama anataka kuachana na mpira je? Haya ndio yanayoendelea. Wilson 7188 anasema hivi, hapo hakuna mambo matatu ila ni mawili, aidha kuondoka au kuboresha maslahi ili abaki. Lakini pia anaitwa 3MC anasema hivi, kwani hakuna picha nyingine ya kutumia kutolea hayo maelezo haya, kwamba kwa nini wametumia picha ambayo amezungukwa na wachezaji wanne wa Simba Sports Club. Anaitwa Mungu ni nani anasema hivi, anaitwa Mungu ni nani anasema hivi, hapo kwenye timu kuja ndio mtihani, kwamba ni timu ipi itakuja unadhani. Anaitwa Rwamwasi anasema hivi, atanunua mkataba. Lakini pia anaitwa Shipkila Nungwi anasema hivi, shida kadondokea kwenye mikono ya wapigaji, hawanaga huruma mpaka sasa, kwamba mpaka sasa hata hawawazi kiwango chake vipi. Anaitwa Samuel Panga anasema hivi, akili za rais, ameweka emoji ya kucheka na nne za moto. Anaitwa Nasra Zanzibar anasema hivi, ni follow nikiunge na group la naona kidogo comment yake ni nje na post yenyewe. Lakini tukitazama andiko lingine ambalo ni nukuu kutoka kwa Engineer Hersi Said anasema hivi, mwaka 2020 Feisal Salum alikuwa analipwa mshahara wa milioni 1.5 na sisi tuliboresha milioni 4 na ada ya usajili milioni 100. Feisal mwanzoni alikuwa analipwa milioni 1.5 kama mshahara wa kila mwezi, lakini Yanga wakaboresha kutoka milioni 1.5 hadi milioni 4 na wakamlipa pesa ya usajili ambayo ni milioni 100 kwa miaka 4 ambayo ilikuwa apewe kwa awamu 4, lakini aliomba tumlipe yote kwa sasa, kwamba aliomba tumlipe yote kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake na sisi tulifanya hivyo, at Engineer Said. Haya, mahojiano hayo ndo hayo, ni 1 na 2 za Engineer Hersi Said. Mchezaji mwenyewe walitaka kumpa milioni 100 kwa awamu, kwamba muda fulani utakupa pesa fulani, muda fulani utakupa pesa fulani katika hiyo milioni 100. Mchezaji akawa na mambo yake binafsi akahitaji apewe pesa yote, na Yanga Sports Club walijitahidi Feisal Salum kumpa pesa yote aliyokuwa akihitaji kipindi kile 2020 wakati akisaini mkataba wa miaka 4 ambao unamalizika Mei 2024. Lakini mchezaji akawa amepewa stahiki zake zile ambazo alizihitaji, lakini amekuja kuvunja mkataba kwa kuona kwamba timu haimzingatii, haimpi heshima anayostahili, huku akidai kwamba huenda kuna wachezaji ambao wananufaika na timu, yani wanaolipa mshahara mkubwa na wanafanya kazi ndogo, afu anafanya kazi kubwa anakuja kulipwa pesa ambazo ni ndogo. Lakini kipindi kile anasaini mkataba wa miaka 4 na mshahara wa milioni 4 kila mwezi, aliona ni sawa labda kwa kipindi kile, na hiyo milioni 100 alipokea na akadai alipwe kwa wakati mmoja, sio kwa awamu, na wakamfanyia hivyo. Lakini mambo yamekuja kuwa ndivyo sivyo. Unahisi ni nini kinachompa pressure Feisal kufanya haya na yeye kuendelea kugoma kutokurejea Yanga? Na je, unahisi katika haya machaguo matatu ambayo Yanga wamempatia kwamba aidha arejee amalizie mkataba wake, au arejee aboreshe maslahi yake, au aite timu ambayo inamhitaji au timu inamhitaji waje wakae mezani wakubaliane kila kitu? Unahisi ni kipi ambacho anaweza akafanya Feisal kwa kipindi hiki na ni kipi ambacho ni sawa sio sawa? Shaka kwenye upande wa comment, ni comment section. See you next time. Bye bye.